Yes bana, karibu wana michezo, tuzungumze football wakati huu, lakini leo bwana tunaweka nukta kwenye hili sakata la Wilson Oruma, kwa maana ya kwamba mguu ukitoka hapa sasa, mara baada ya kuzungumza na Friji Bovu, tutamtafuta mwanasheria kwa kukusanya maoni ambayo pia ametupatia mwenyewe Friji Bovu, akasema kwa engo ilivyofikia ni lazima sisi kama timu ya Cawabe tumtafute mwanasheria ili aweze kudadavua kinaga ubaga namna ambavyo hili sakata linakwenda na mustakabali mzima wa Wilson Oruma pamoja na Young Africans utakuwa vipi. Bwana Friji Bovu, uko vizuri?
Bana, niko poa, mambo vipi?
Safi bwana, mimi ushauri wako nimeuchukua moja kwa moja.
Umebeba eh?
Eh, kama
Na umeingiwa na ubaridi?
Eh bwana, nimeona kama ulichokiongea kina tija vibaya mno.
Ina tija sana. Yes, unajua shule ni kitu cha muhimu. Hata mimi ya jambo fulani likishafikaga level ya kisheria huwa nawaacha watu wa masuala ya sheria, mawakili, maadvocate wale sasa ndo waweze kulichakata, lakini kwa sisi kama sisi wachambuzi tunatoa maoni yetu, lakini wanasheria wao ndo wanaingia deep in details, wanaeleza zaidi vifungu na vipengele ambavyo pengine vinaweza vikamweka labda mtu matatani ama vinaweza vikamweka katika njia sahihi, sio? Sasa issue ya Wilson Oruma, mzee wa Jambia pamoja na Alex Ngereza, hawa jamaa ndo wako targeted kwa sasa, na Yanga wao ndo wamewaweka kitanzini, kwa maana hawajapeleka issue wenyewe mahakamani mpaka sasa. Hiyo sakata lao halijafika mahakamani. Kilichotokea ni kwamba bodi ya wadhamini ya klabu ya Yanga kwa kupitia mawakili ambao wamewapata Nasoro na wenzake wamewaandikia hawa wachambuzi demand notice ambayo hiyo inaelekeza vitu ambavyo wanapaswa kuvifanya kabla mambo hayajafika mbele zaidi, kabla mambo hayajafika mahakamani. Sasa ni mara baada ya wao kukusanya videos pamoja na audios ambazo hawa wachambuzi wamevifanya kwenye vipindi vyao kwenye radio na TV, lakini pia na platform zao kama ambavyo wameandika kwa maana mitandao ya kijamii Instagram, X pamoja na TikTok kote huko pamoja na Facebook. Kwa hiyo wamekusanya vitu ambavyo wamevizungumza hao wachambuzi. Mchambuzi ambaye naweza nikamgusa kidogo ni mzee wa Jambia, kwa sababu yeye hata ukiangalia demand notes yake ni kubwa. Yeye kapewa bilioni 10 endapo atashindwa kuomba radhi au kuomba msamaha ama kukiri makosa yake ama kwenda na vithibitisho ambavyo anavyo. Kwa kama atashindwa katika hili sakata au hii kesi, ina maana anaweza akaingia kwenye mtego mkubwa sana kulipa mzigo mrefu sana. So nitaanza na yeye. Huyu ukiangalia mtu kama Alex Ngereza ya kwake ni amepewa bilioni 5 kama endapo atashindwa kufanya yale ambayo ameomba yafanye. Lakini ukiangalia hata yeye makosa yake ni machache yaliyoainishwa kwenye demand notes. Yeye ya kwake ni ile video clips aliyorekodi mara baada ya mechi ya Yanga na Mbeya City, akasema kwa namna ambavyo mechi imechezwa Yanga na Mbeya City, hapa ndo unaweza ukaambiwa timu fulani imenunua mechi, unaweza ukashindwa au timu au mchezaji ameuza mechi ushindwe kushangaa. Yaani kwa maana yeye hajazungumzia mechi, hajazungumzia Yanga na Mbeya City kama kuna timu ambayo imeuza mechi ama mchezaji ameuza mechi, ila amesema kwa kielelezo hiki, kwa namna ambavyo tumeona hii mechi, ukisikia kuna timu imeuza mechi huwezi kushangaa. Unapata vizuri? Sasa yeye ameshikiliwa pale kwenye hiyo engo sababu ameongelea occasion. Yaani wameangalia occasion ipi wamezungumzia, ameenda kuzungumza timing pia. Yanga wameangalia timing. Hawajaangalia jina Yanga wametajwa kama kuna namna wamenunua mechi au kuna mchezaji ameuza mechi. Sijui naelewa, ama labda Mbeya City kuna timu au labda mchezaji au timu ya Mbeya City imeuza mechi. Ila Yanga wameangalia occasion. Occasion ni mahali na wameangalia timing. Timing kwamba ni muda gani amezungumza, lakini pia wameangalia timeless. Alafu pia wakati huo wameangalia kuna kitu kinaitwa proximity. Proximity ni ukaribu wa taarifa kwamba mechi imechezwa KMC, mchambuzi yuko Dar es Salaam, amechambua akiwa Dar es Salaam. So hiyo proximity inamvuta Alex Ngereza akajibu hizo shutuma kwamba pale amemgusa nani ambaye ameuza mechi. Kwa hiyo kuna vitu vingi, unajua wachambuzi kuna baadhi wakienda kuongea wanaongea vitu partially juu juu kwamba labda Ngereza hahusiki kwenye hiyo sakata, hata kama alizungumza hajataja timu fulani, lakini watu wanaangalia vitu vichache, indicators ya kile ambacho alikuwa anajaribu kueleza. Kwa hiyo wamemweka kitanzini na wao pia wamempa masharti afute vile ile video na clips ambazo amekuwa akisema anakuishtumu Yanga vibaya kwa kutokujua ama kujua, lakini pia aombe msamaha katika siku 3 ambazo amepewa tangu alipopewa hiyo demand notes.
Kabla Yanga hawajachukua hatua zaidi kwenda mbele. So akifika mbele ndio hapo sasa atapaswa kwenda na ushahidi wa kuthibitisha yote hayo, lakini kingine atapaswa kwenda sasa pale atalipia gharama zote za kuendesha hizo kesi, lakini pia atalipa faini ya shilingi bilioni 5 na vitu kama hivyo. So hiyo ni kwa Alex Ngereza. Na jana nilikuwa nazungumza naye, ananiambia yeye kwa upande wake hajaona kama kuna kesi yoyote na vitu kama hivyo, lakini Yanga wameangalia indicators, ulizungumza ukiwa wapi na ulizungumza kwa muda gani na kipi kilikupelekea uzungumze, ni mara baada ya Yanga kupata matokeo. Sasa wameconsider vitu vingi vya hapo nyuma. Sasa ukienda kwa babangu mzee wa Jambia, Wilson Oruma, one of the top journalist, lakini pia one of the top pundit. Mimi namkubali, ni msomi, amesoma na masters yake na nini, lakini ni mmoja wa watu ambao huwa wana uwezo wa kuchanganua mambo, huwa wana uwezo wa kueleza vitu na vikaeleweka. Lakini issue inakuja kwamba shutuma, ukishtumu klabu fulani kwa engo fulani, lazima uwe na ushahidi katika hivyo vitu unavyozungumza. Haunyimwi mchambuzi kutoa maoni yako, haunyimwi kufanya uchambuzi wako dakika 90 kiufundi, kiutaalamu, haunyimwi pia kufanya football politics kama ambavyo anafanyaga mzee wangu na namuonaga rafiki yangu mzee wa football economy anafanya sana, kama kina FRIJI BOVU tunazifanya sana, lakini unaangalia mipaka yako. Sasa mzee wa Jambia wamerifaa vitu vingi sana, wameenda mbali wakaangalia vitu ambavyo washawahi kuzungumza kwamba Singida Black Stars wamekuja kwenye ligi hii sio kwa ajili ya kujinufaisha, wamekuja kwa ajili ya kuinufaisha Yanga. Yanga wanataka vithibitisho katika hilo kwamba kumbe Yanga hata akishinda pamoja na quality na usajili waliofanya na wachezaji waliopo na ubora huo na benchi la ufundi na mishahara wanaowalipa, kumbe bado kuna timu iko kwa ajili ya kuwapa wao matokeo. So anapaswa kwenda na ushahidi katika demand notes kama ulisoma vizuri pale. Kwa hiyo wameanza mbali sana tangu Singida kwamba Singida iko kwa ajili ya kunufaisha Yanga na vitu kama hivyo. So ametoka mbali huko, lakini wakaja pia mbali kwamba mechi ya Yanga na Prisons na pia Yanga na Mbeya City, kwamba mechi ya Mbeya City na Yanga, Wilson Oruma kwenye kituo chake kwa namna ambavyo demand notes wameandika pale, wameorodhesha, wanasema kwamba yeye kama mzee wa Jambia hawezi kuichambua hiyo mechi, kwamba atachambuaje hiyo mechi wakati hiyo hajui Yanga wameshinda shindaje na hajui kocha Pedro amefanya fanyaje na amepata palaje matokeo. Lakini pia mechi ataichambua vipi wakati mechi ilikuwa na viashiria mambo mengi sana ya nyuma, lakini mechi ilikuwa na sintofahamu na taarifa nyingi sana ambazo alikuwa anafahamu behind na vitu kama hivyo. So alichoeleza pale Yanga ameichukua kwa wana wanasheria na mawakili wa klabu hiyo kwamba kuna namna ambavyo yeye ana ushahidi kwamba mechi ile kuna upangaji wa matokeo, kwa maana match fixing, ndio maana ameshindwa kuchambua kwamba Yanga hawakudeserve kupata ushindi mkubwa wa goli 6. So wamegusa gusa vitu vingi sana, na moja ya vitu ambavyo Yanga kwa maana kwenye demand notes ukiangalia kwa upande wa wanasheria wameorodhesha ni kwamba Wilson Oruma katika kile alichokizungumza, kwanza anaenda kudamage club, kwa maana brand ya Yanga, taasisi kwa ujumla, anaenda kuharibu taswira ya club, lakini kingine anaenda kuharibu heshima ambayo Yanga ametengeneza kwa muda mrefu. Ana pia kuwagawanya mashabiki wakiamini kwamba Yanga investment walioifanya ni bure, kwamba wamesajili vizuri, wamewekeza, wachezaji wanakula vizuri, wanalipa mishahara, then matokeo anaenda kuyapata ya bure bure kirahisi kabisa. Sasa hiyo inawafanya mashabiki pia wavunjike moyo kwamba tunaenda uwanjani kufanya nini? Kumbe timu yetu inashinda tu hata tusipokaza na vitu kama hivyo. So wameorodhesha hivyo vitu, lakini kingine ni kwamba inaenda kuwaondolea sifa ya kuwa klabu ambayo ina weledi kwenye mamlaka za soka kandanda Tanzania pamoja na nje ya mipaka, lakini pia inaenda kuwaondolea weledi kwa upande wa ligi kuu, kwa maana bodi ya ligi, lakini pia inaenda kuwaondolea hata ile heshima pamoja na brand walioitengeneza kwa muda mrefu kwa wadhamini wao ambao huwa wanaiwekeza kwenye klabu yao, lakini pia na wale ambao wanatamani kuja kuinvest pia kwenye klabu yao. So inaenda kuwaharibia hiyo reputation kwamba hawa jamaa kumbe hawashindi kihalali, hawa jamaa kumbe wanafanya match fixing na vitu kama hivyo. So hayo yote ambayo yameorodheshwa pale ni kwamba Wilson Oruma katika matamshi yake yameenda kuchangia kwa kiwango kikubwa, na kama hajachangia leo yatachangia kwa huko mbeleni. Sasa wao ndio maana wamechukua hatua za haraka ili kukomesha hawa wachambuzi ambao pengine wanaenda kuzungumza vitu beyond bila kuwa na ushahidi wa kile ambacho wanakielezea. Ndio maana pale TAKUKURU wamehusishwa, taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa wamehusishwa pale ili uchunguzi pia ufanyike, kama una ushahidi na hiki waweze kwenda na ushahidi uliokamilika. So mimi nawaelewa Yanga kama taasisi kubwa. Unajua Yanga ni brand. Yanga na Simba hizi ni brand kubwa sana. Zina watu wengi, zina wasomi, zina maprofesa, zina madokta, zina walimu, zina kila kitu chungu nzima. So wanaweza wakasema wana klabu nyewe msihangaike kabisa, msidili na mchambuzi yoyote. Naomba sisi wenyewe tudili nao.
Tuko vizuri, tunajua sheria, tunajua vifungu vyake, tunajua namna ya kumkamata pabaya huyu, sio? Kwa hiyo watu wanaweza kama wamebeba maumivu yao kwa muda mrefu, then sasa wanataka kuanza kuimplement, kuanza kuwaonyesha kwamba okay, nyinyi mnachambua, sisi mnachafua, sasa sisi tunajua namna gani ya kufanya.